Kwa majina naitwa Mwajuma Hamza, ni mkurugenzi mtendaji wa Chama cha Wanawake Wafanyabiashara Tanzania TWCC. Na kama ambavyo nimesema, leo tumewaita rasmi ili muweze kutusaidia kuzungumza na wananchi au kupeleka taarifa hizi kwa wananchi kuhusu wa ushiriki wa wanawake katika kuwania tuzo hizi maalum ambazo zinatolewa katika kutambua wanawake waliofanikiwa na wale wanaochipukia katika sekta za viwanda na biashara. Na hizi tuzo kama nilivyosema, huu ni msimu wa 4 tunaandaa. Tulianza mwaka 2021 na ni kwa awamu ya 4 sasa. Na malengo makuu ya tuzo hizi ni kutambua wanawake waliofanikiwa na wale wanaochipukia katika sekta ya viwanda na biashara, kujenga imani juu ya ujasiriamali na kuhamasisha wanawake na vizazi vijazo vyo kuwekeza na kujishughulisha katika shughuli za viwanda na biashara. Lakini tatu, kusherehekea mafanikio wanayoyapata wanawake katika sekta ya viwanda na biashara. TWCC tunatambua mchango mkubwa wa wanawake, tunafahamu wanapitia changamoto nyingi mpaka kuweza kufanikiwa kwenye biashara. Na hivyo basi tukaona ni vizuri kuwatambua wale ambao wanafanya vizuri, kuwapongeza, lakini pia kuwafanya wawe vinara katika kuhamasisha wengine kuamini kufanikiwa kupitia biashara na hasa vijana. Lakini pia lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba wanawake wengine ambao kwenye biashara wanapata pia walezi au mentors kupitia programu hii. Na mchakato wa washiriki wetu au washindi kuweza kuwania tuzo hizi umeanza tangu tarehe 20 mwezi wa pili na utafungwa rasmi siku ya Ijumaa wiki hii tarehe 8. Na fomu za kwa ajili ya kujiandikisha zinapatikana katika tovuti yetu ya TWCC ambayo ni www.twcc-tz.org. Mwaka huu kwa kutambua mchango mkubwa wa wanawake tumetoa wigo mpana kwa wananchi. Mwananchi yoyote, awe mwanamke au mwanaume, anaweza kunominate mjasiriamali ambaye anafikiri anakidhi vigezo vya kutunukiwa tuzo hizi za viwanda na biashara. Kwa hiyo unaweza ukapendekeza mtu yoyote kuanzia ngazi ya kijiji, kitongoji, ngazi ya shina, ngazi ya mkoa, ngazi ya wilaya, ngazi ya kata. Mwanamke yoyote ambaye unafikiri ni kinara kwenye biashara na viwanda unaweza kumpendekeza jina lake, na tumetoa linki maalum ambayo wapendekezaji wanaitumia. Kwa hiyo kupitia ile linki unaandika jina lake, unaweka namba yake ya simu, unaweka jina ya biashara yake, shughuli anayofanya. Kwa sisi tutakapopata ile pendekezo tunafuatilia kujua huyo mwanamke alipo na anafanya nini, kuhakikisha kwamba amekidhi vile vigezo ambavyo vipo kwenye ile fomu. Na tukishajua anakidhi vile vigezo baada ya kupendekezwa, basi tutamuingiza kwenye orodha ya washindi. Tunafahamu wako wanawake ambao wanafanya vizuri, ni wapambanaji katika sekta mbalimbali, lakini hawana muda wa kuapply hizi tuzo, au pengine wenyewe wanahisi labda hawataweza kupata. Kwa hiyo tumetoa mwanya kwa Watanzania kuweza kuwa nominate. Mpaka leo tumeshapata nomination zaidi ya 1500 kutoka nchi nzima, lakini pia application nyingi, watu wale ambao wana apply wenyewe au kukutuma maombi moja kwa moja wamesha apply. Na wakati tumebakiza siku 3 kufunga zoezi hili, tunategemea kwamba tutakuwa tumepata idadi ya kutosha kabisa kwa ajili ya watu kuweza kupata washindi wa tuzo hizi. Na katika tuzo hizi mwaka huu tuna kategori 20. Kwa hiyo sekta zote ambazo wanawake wanafanya biashara zimeweza kujumuishwa hapa. Tuna sekta kama vile kilimo, uzalishaji, madini, usafirishaji, biashara za kuuza nje ya nchi yani export, biashara za kuvuka mipaka, huduma za kifedha, ujenzi, afya, elimu, utalii, uhandisi, mawasiliano, sanaa, teknolojia ya habari, uvuvi, usimamizi wa hafla, huduma za chakula, yani mamalishe pia wanaweza kushindania tuzo hizi, lakini pia ufugaji na branding. Kwa hiyo katika hizi kategori 20 mjasiriamali yote anaweza kuchagua kutoka kwenye sekta yake na kuangalia wapi anafiti, akaweza kutuma maombi yake ili aweze kupata kuwa sehemu ya washindi.
Mimi nichukue nafasi hii kama mwenyekiti wa bodi ya TWCC, awali ya yote kuishukuru serikali yetu. Tunamshukuru sana kipekee kabisa mama yetu Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye ni rais wetu, ambaye kwa kweli yeye ametupa changamoto lakini ametupa fursa kubwa. Yeye amekuwa mfano kama tunavyofahamu, yeye ni champion wa masuala mazima ya wanawake katika kukuza biashara katika Afrika, lakini pia ni kwamba ametuwekea mazingira mazuri. Kila wakati tukisikia mambo mengi yanayofanyika kutokea Jinsi gani serikali yetu kutokea ngazi ya chini ambayo ni ya kwenye halmashauri mpaka ya kitaifa kuweka mazingira mazuri kumwezesha mwanamke kuweza kufanya vizuri katika biashara yake. Kwa hiyo tunamshukuru sana na tunaendelea kuona mambo makubwa ambayo anatuwekea, na sisi tunasema kwamba tuko tayari na jukumu letu ni kuwapa na kuwafahamisha wanachama wetu au wanawake wote kwa jumla fursa hizi zilizoko, lakini pia kuwahamasisha wanawake waweze kuingia kwenye biashara, lakini pia wale wanawake ambao hawajarasimisha biashara zao tuweze kuona zinarasimishwa ili ziweze kupata kuhesabiwa katika pato zima la nchi hii. Tuna wadau wengi na hasa wale development partners ambao ni wabia wetu ambao wanatusaidia katika kutimiza wajibu wetu. Lakini pia ni washukuru wanawake ambao ni wanachama ambao nao wanatimiza wajibu wao. Sisi wanawake, chama chetu kiko katika mikoa yote ya Tanzania bara na visiwani. Kwa hiyo ushiriki wa wanawake kwa kweli ni mkubwa, na kufikia kuhitimisha siku ya wanawake duniani kila katika mikoa yote wanachama wetu wanashiriki katika matukio makubwa yaliyoandaliwa katika ngazi za mikoa hadi wilaya. Nipende sasa kusema na kutamka kipekee kuishukuru Trademark Africa. Tunaye hapa kiongozi ambao kwa kweli wamekuwa wakitushirikisha au wamekuwa wakitusaidia wakishirikiana nasi kuweza kufanya mambo makubwa tunayofanya. Miradi mingi ambayo inaendelea ni miradi ambayo wenzetu Trademark Africa na wadau wengine wamekuwa wametusaidia. Lakini kwenye jambo hili ambalo liko mbele yetu, tunashukuru kipekee Trademark Africa kwa msaada mkubwa wanaotupatia, na sisi tunaahidi kwamba tutaendelea kushirikiana nao, lakini tutaendelea kutekeleza mambo haya ili kwa kweli kuonekane mafanikio na tuone kina wanawake wakishiriki.
Bariki Shami ni mkurugenzi mkazi wa shirika la Trademark Africa. Na Trademark Africa ni shirika lisilo la serikali. Tunapata uwekezaji kutoka kwa wadau wa maendeleo mbalimbali. Lakini kwa hapa nchini ni shukuru zaidi ubalozi wa Norway, Ireland, Netherlands na sasa Bill and Melinda Gates ambao wanatupa resources na tunakuwa na uwezo wa kufanya miradi ambayo tunaifanya nchini. Lakini kwa miaka kadhaa sasa, mradi mmojawapo ambao umekuwa ni flagship kwa kweli kwa interventions za Trademark nchini ni mradi ambao tumekuwa tunafanya na Chemba ya Wanawake ya Biashara. Tumeanza nao miaka kadhaa iliyopita kuanzia mwaka 2016, na leo hii mwenyekiti Mama Sila na mkurugenzi Mwajuma, mambo wanayozungumza miaka 6 iliyopita hayakuwa hivyo, yalikuwa tofauti kabisa. Kwa hiyo kwanza chukue nafasi hii kuwapongeza kwa uongozi wao. Tuzo hizi ni muhimu. Kwa nini ni muhimu? Ni muhimu kwa sababu wanawake wanakabiliwa na changamoto. Mazingira ya ufanyaji biashara nchini hayawi sawa kwa mwanamke na mwanaume. Kuna changamoto nyingi sana wanawake wafanyabiashara wanakutana nazo, kuanzia kwenye ngazi ya familia na serikali, wanapoenda kwenye maofisi mbalimbali, wanapopitisha biashara zao, kufikia mitaji, pengine mifumo ya watu kupata collaterals, kuchukua mikopo kwa wanawake kidogo ni tofauti. Kwa wanawake ni kundi ambalo linakutana na changamoto kubwa. Sasa tuzo kama hizi ni hamasa kubwa. Ni hamasa kwa wanawake wale ambao tayari tumekwisha wasaidia wakaanza kufanya biashara, lakini ni hamasa zaidi kwa wale ambao bado hawajaanza kufanya biashara kwa sababu wanaona mambo ni magumu, hayawezekani. Tuzo hizi ni ujumbe kwao kwamba mambo yanawezekana. Kama kuna wanawake wameweza, hata wale ambao bado hawajaingia kwenye biashara wanaweza. Ni platform ya wale walioweza kuwashirikisha wale ambao wana kiu ya kuingia kwenye biashara kwamba mambo yanawezekana na kuna uchumi katika biashara. Lakini wakati mkurugenzi Mwajuma anazungumza na Mama Sila pia mwenyekiti, wamezungumza umuhimu wa kundi kubwa la vijana na namna ambavyo wameanzisha initiative ya kusaidia vijana. Trademark Africa katika mkakati wetu wa miaka 7 ijayo tumeweka msisitizo sana kwa biashara za wanawake na vijana, kwa sababu swala la ajira nchini ni changamoto, na njia bora ya kuaddress issue ya ajira ni kutengeneza biashara ambazo ni sustainable, biashara zinazoanzishwa na kukua.
Kwa hiyo kwa miaka ijayo mingine 7 tunaenda kuwekeza zaidi ya bilioni 4 kwa chama cha wanawake hiki cha biashara, kusaidia vijana wanawake kuweza kutengeneza biashara, kuweza kufikia masoko. Lakini ujue kimsingi ni kwamba Chamber ya Women yenyewe haiwezi ikafanya kama yenyewe, lakini tumeona namna gani wana collaborate na wadau wengine katika space ya biashara. Tumeona namna wanavyo collaborate na serikali, tumeona namna wanavyoshirikiana na vyama vingine vya biashara. Na sisi tunasema huwezi ukapata resources za kufanya kila kitu unachokihitaji, lakini kwa njia ya kutengeneza mahusiano kwa wale ambao mna lengo la kufanana, mnaweza kufikia mbali zaidi.